Bana, mambo vipi? Hii ni Mandai TV. Tumekutana hapa kwenye uchambuzi wa mastaa wetu wa Bongo Flava. Lengo ni kujua kile ambacho wamekifanya na kile ambacho wanakifanya na kile ambacho watakifanya hapa hapa kupitia Mandai TV. Mr. Kibaoni ndio jina langu mimi, niko na Sigifield JR Kiawike hapa. Hapo baadaye tutakuja kufanya chambuzi za hapa na pale, lakini niko hapa na listi ya wasanii waliofanya vizuri ama waliotazamwa sana kwa mwezi Januari 2022 kupitia mtandao wa YouTube, au sio eh? Karibu hapa ili tuweze kujuzana zaidi. Niko na JR. Nilikwambia niko na Kiawike JR kwenye mastori na chambuzi za mastaa wetu. Niko naye hapa. Bwana Kiawike, mambo vipi mzee?
Kwanza mambo fresh zaidi mzee wangu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Sasa mzee wangu, tumekutana hapa, tuna stori nyingi sana za kujadili. Si unajua mimi naye tukikutana inakuwa ni kijiwe nongwa fulani hivi eh?
Uchambuzi makini kwa mastaa.
Tunakuwa na kijiwe nongwa fulani hivi, wanatukimbia huko mtaani unaambiwa.
Unajua kupitia hapa Mandai TV ndio sehemu pekee ambako kama chimbo la wajanja hivi na watu wengi ambao wanataka entertainment info, basi hapa ndio sehemu pekee ambapo.
Sasa bwana, hapa leo tuko na chati ya wasanii ambao wametazamwa sana kupitia mtandao wa YouTube kwa mwezi Januari 2022. Ngoja kidogo hapa nitoe angalizo kabla hujaanza kunisomea hiyo chati. Unajua unaweza ukawa msanii mzuri, unafanya vizuri mtaani, unatoa ngoma kila siku, lakini kupitia mtandao wa YouTube watu wasifuatilie kazi zako, au sio eh?
Yes.
Sasa we guest, nani ambaye atakuwa namba moja kwenye hii chati? Dondosha komenti yako hapo chini uniambie nani atakuwa namba moja kutazamwa sana YouTube na nani atakuwa namba 10 katika kufunga lile dimba la wasanii 10 ambao wametazamwa sana. Niko na Kiawike. Kiawike, tujuze mzee wangu.
Yes man. Kwanza kabisa nataka watu wajue kwamba hawa wasanii ambao wametazamwa kwa zaidi mwezi Januari katika YouTube ni kwamba wale wote ambao wanafanya vizuri katika mtandao huo husika. Hatujazungumza wasanii ambao wanalia sana mtaani. Kwa hiyo nitaanza namba 10 nitaenda mpaka namba 1. Sawa. Namba 10 ni Jux ambaye yeye ametazamwa mara 2,290,000. Nandy pia 3,180,000 ni namba 9. Marioo yeye yuko namba 8, 3,360,000. Lavalava ametazamwa 4,880,000, yuko namba 7. Alikiba 6,470,000. Zuchu yuko namba 5, 9,920,000. Mbosso namba 4, 10,200,000. Harmonize namba 3, milioni 16. Rayvanny milioni 18, yuko namba 2 na laki 7. Diamond Platnumz Chibudi Chibude Simba kutoka mbuga ya Tandale ndo anaongoza akiwa ametazamwa mara 32,200,000.
Kuna kitu nimekigundua hapa Kiawike mwanangu.
Yes.
Inaonekana Tanzania lebo ambayo inafanya vizuri sana ni Wasafi. Kwa sababu nimeona Wasafi wameingiza wasanii takribani watatu. Nimeona Diamond, msanii Zuchu, Mbosso na Lavalava.
Mpaka wanne. Zuchu, Mbosso na Lavalava, yes.
Naona kwenye hiyo list anakosekana Darini ambaye muda mrefu hajatoa ngoma. Kwa hiyo
Lakini watu wakumbuke kwamba unajua Queen Darleen alipewa likizo ya uzazi kama unafuatilia pia, yes.
ndio sasa muda mrefu hajatoa ngoma. Kwa hiyo inaonekana bado ni lebo ambayo iko konki, licha ya kuwa kwamba lebo nyingi zimeibuka hapa katikati. Tumeona kuna Konde Gang, tumeona lebo ya Alikiba, lakini tumeona lebo za kina Marioo, zipo za kina Darasa, lakini lebo ya WCB bado inafanya vizuri. Unaona kwenye listi ya wasanii ambao nyimbo zao zimetazamwa sana, wameingia takriban wasanii wote wa WCB, na sio kuingia, tunaona namba 1 ni wao, namba 2 ni wao, namba 3 Jeshi ambayo pia nao ni zao la WCB, unajua eh?
Ni jeshi.
Kwa hiyo yani unaona WCB jinsi gani ambavyo wamewekeza kwenye huu mziki, na mwanadada ambaye kwa sasa anaweza kusema anafanya vizuri, watu bado hawajampa ule uking kwamba yeye ndio msanii wa kwanza Tanzania ambaye anafanya vizuri kwa sasa, lakini takwimu zenyewe zinaonyesha kwamba Zuchu ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa kwa upande wa wasanii wa kike.
Okay, unajua lebo ya WCB kwanza kitu ambacho kikubwa ambacho wananufaika ama tuseme wanafarijika au wanakipambania ni kwamba wao kwanza wameamini wasanii wao ambao wanao kwa kuwapa jeki ya kila aina. Ukizungumza hivyo nakwambia kwa maana ipi unajua?
Kipindi ukitaka kujua kwamba lebo ya WCB ni lebo fulani hivi ambaye inamjali msanii na kuamini msanii wake mpaka anafika sehemu fulani, angalia kutoka Zuchu. Kwanza walikuja na ile Homecoming ya Zuchu, unaelewa eh? Wakafanya tour moja kubwa ikamtambulisha Zuchu kwa mashabiki. Pia hata akitoa ngoma bado promo kama lebo inavaa hilo jukumu. Kwa hiyo hata pia Mbosso alivyokuja Wasafi pia ilikuwa kama hivyo, akaja akawa anagawa matisheti, anapanda daladala na wale mashabiki wake nani, yani alivyokuwa anatoa ile albamu yake Division of Love.
Albamu ya Definition of Love alitoa diary, alitoa peni, vikombe.
Kama una umeona vitu kama hivyo, yes. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni kwamba kwanza wameamini katika mziki na wameamini wasanii ambao walionayo. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona kwa sasa hivi kwa WCB, wana kila haki na kila haki ya kuongoza, kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz, ukizungumza kwa takwimu za jumla, tukiachana na hizi ambazo zimetoka za mwezi Januari, pia ndio msanii nasema kwa Afrika anaweza akawa namba 3 au namba 2 hivi katika kushika zile watu ambao wanafuatilia zaidi, kwa sababu kwenye mtandao wake wa YouTube akiwa na zaidi ya viewers bilioni 1 na kitu hivi. Kwa hiyo kwa wale watazamaji wengi wote wote, lakini kikubwa Yope imeendelea kuwa ni ngoma kali pia kwake, licha ya hizo vitu kufanya hivyo, kwa sababu ina viewers zaidi ya milioni 100 hivi na 77, si watu wachache pia. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye ukimwangalia kadri mziki wake unavyozidi kuendelea, anaonekana kuna uhalisia wa mabadiliko, kwa sababu yule Diamond ambaye kwa anasema nenda kamwambie na nini. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona kwa wasanii ambao wanachipukia kutoka kwenye nani mbalimbali, kwanza waongeze msuli kutoa hit song kubwa, kwa sababu sasa hivi pia mziki wetu umeingiliwa na janja janja, kwamba inaweza ikaja mapiano watu wakapiga wakapita nayo. Ukiweka YouTube goma hilo unapata viewers wako pale milioni 3, ukatoa ngoma lingine imo ni viewers milioni 6. Kwa nini usiingie kwa msanii ambaye ametazama vizuri katika mwezi Januari au mwezi unaofuatia?
Kwa hiyo bwana Sigifield, kitu ambacho kinafanya WCB waendelee kufanya vizuri ni kufata mziki wa biashara.
Yes, ndo Diamond pia alishawahi kusema kuna wakati unatakiwa msanii usimame kustand kwamba huu ndo mziki wetu mama. Lakini kuna wakati mziki ukibadilika, angalia Davido. Davido pia ni mmoja wa msanii ambaye kwanza anaenda na trend ya mziki. Davido ndo mtu ambaye aliwaita vocalisti wakapiga mapiano. Sawa, kwa sababu gani? Si ni msanii ambaye mdogo, ni msanii mkubwa, amejua trend ya mziki inataka kwamba amapiano ndo time ya mapiano. Nani anafanya vizuri kwenye mapiano? Akamchukua vocalisti, wamepiga ngoma ya mapiano, ngoma imeenda viral, ndio hivyo tunaendelea na viewers tunapata.
Kwa hiyo inaashiria kwamba unachezaje ya mtu mzima Simba Chibudi Chibude kutoka mbuga ya Tandale ikawa ni ngoma ambayo imemuingizia watazamaji wengi sana msimu huu wa mwezi Januari, eh?
Yes, kwa sababu ukiangalia unachezaji mpaka sasa takriban kama views milioni 4 hivi kwenda 5. Na hii kwenye mtandao wa YouTube ikawa hivyo, umeona? Licha ya ngoma ilivyokuwa inatoka audio, akasema hii ngoma ya ngoma gani? Lakini nyuma hapo pia alitoa Gimme That, ile Gimme Gimme Iweke ambaye hajatoa video Diamond. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini Diamond pia amefanya collab na msanii yule kama unakumbuka kutoka Burundi ambaye anaitwa Wai Boda Boda.
Ile wai kwani iliuploadiwa kwenye akaunti ya Diamond, eh?
Iliyo kwenye account ya Diamond pia, yes, ndo aliupload pia.
Diamond, inawezekana pia wai nayo inaonekana pia wai imeboost sana.
Kwa hiyo ile ina kama kitu 4 hivi pia inaenda, yes. Kwa hiyo katika hizi viewers zake milioni 32 na kitu zimechangia na hizi nyimbo ambazo watu walikuwa na hizi za kawaida, kwa sababu Diamond tulikuwa tunamzoea kwamba ni msanii fulani kwanza anaweza kuimba. Hicho kitu cha kwanza watu walikuwa wanaamini hicho, kwa sababu ukiangalia Diamond ambaye alikuwa anaimba na R. Kelly ile Mary I want to marry you ilikuwa bonge ya ngoma na ikafanya vizuri, Diamond aliimba mle, lakini kwa sababu muziki analetaje letaje kama kuna kuwa na janja janja, kasoma kwanza IQ ya muziki unatakiwa. Kwa hiyo Diamond ameamua kubadilika kutokana na muziki unavyotaka. Kwa hiyo all in all Diamond Platnumz amefanya vizuri sana.
Naangalia hapa nyimbo ambayo ameshirikishwa na yule jamaa Mr. Ben, Wai Bodaboda, kama ulivyosema, imetazamwa na watu milioni 4,400,000. Kwa hiyo utaangalia kwenye zile milioni 32 kuna kama milioni 28 hivi zimetengenezwa na ngoma zake nyingine.
Angalau wachezaji.
Unachezaje, eh? Unachezaje? Nikiangalia haraka haraka hapa,
Yaani utajua tu kwamba the way ambavyo unachezaji ilivyokuwa ngoma kali na Diamond imekuwaje, ndipo ndo utajua kwamba inakuwaje
unachezaje nayo imetazamwa na watu kama milioni 4 hivi.
na kitu.
Yes, milioni 4 hivi.
Kwa hiyo ukitoa pale kama kuna milioni 8 na kitu, tuseme 9 kabisa.
Yes.
Kwa hiyo kama 10 na kitu hivi.
Kwa hiyo kuna kama milioni 10 hivi.
Yani tayari tushatengeneza humo ukipiga. Kwa hiyo Diamond kwanza kuna zile viewers za muda mrefu ambazo alikuwa anapata kwenye hizi video zake. Wamezijumlisha na hizi ambazo anapata kwa sasa hivi.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kuna haja ya wasanii wetu waendelee kufanya mziki huu wa mapiano, wafate upepo, waache identity ya mziki wetu mzee.
Kwa sasa hivi amapiano ishaisha, maana kwamba yani tayari mziki wa mapiano umeanza kuslope kwenda chini, kwa sababu sasa hivi unaona wasanii wengi wanarudi kwenye mziki wake wa asili. Kwa hiyo sasa hivi unabaki ule mziki tu ambao kwa mfano tukisema Tanzania ni msingeli wetu, ni mziki mama ambao unajitambulisha Tanzania. Kwa hiyo naona sasa hivi watu wanafanya hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kipo sasa hivi ndio hivyo. Moja ya kitu ambacho nilikwambia ni kuhusiana na Marioo. Marioo ngoma mpaka anaingia kwenye hii top 10 ambayo wasanii ambao wafanya vizuri katika mwezi Januari. Kwanza ni ngoma yake ya Bia Tamu, ni ngoma ambayo imefanya poa sana. So kupitia hapa Mandai TV tumeamua kuletea hiyo listi, mimi nikiwa na Bill Forever hapa. Lengo kubwa ni wewe ujifunze na ujue ni kwa namna gani ambavyo wasanii wanafanya vizuri hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi kubwa ya Mandai TV ni kukupa info na habari mbalimbali ambazo sisi tunakuwa tunazichambua hapa kwa kina, tunafuatilia wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa info entertainment ambazo zinahusu worldwide, hapa nikizungumza Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mandai hatunaga jambo dogo, na sisi tunasema kwamba kila kitu kwetu ni fursa, kama wewe ambavyo unaamini sisi ilivyokuwa fursa. Nikwambie tu mpaka wakati mwingine, lakini nyuma ya kamera yuko Jim. Mwisho wa siku yeye anafanya tunaonekana ang'avu na tunapendeza zaidi kupitia hapa pa Mandai TV. Chao chao and